Dokumenti ya makabidhiano hakukuwa na hati.
Ulinunua wapi?
Nilinunua Kinondo. Aliyeniuzia ni Juma Salumu Ali. Na hii dokumenti ya makabidhiano ilisainiwa na mjumbe wa serikali ya mtaa anaitwa Abdalla Ramadhani Gombero. Sasa siku ya tatu baada ya mauziano nilifika pale kwenye eneo na fundi kwa ajili ya kutengeneza sehemu ya kuweka tu kachumba ka ulinzi ili eneo lisije likatokea limeuzwa mara ya pili. Siku ile tumefika, ili uanze kujenga lazima upate kibali. Tukaenda kwa mjumbe. Mjumbe ambaye tulipelekwa na tulielekezwa na majirani pale hakuwa yule ambaye tulimkuta mwanzo. Kwa hiyo katika kufuatilia pale ndo tukaja tukagundua kwamba tuliuziwa eneo la mtu, na tulivyompigia muhusika yeye akawa anasema kwamba eneo ni la kwake. Basi tukafuatilia, hatimaye ile kesi nikaamua kuipeleka kituo cha polisi moja kwa moja kwa sababu niliona hii ni issue ya utapeli. Na
Ulinunua shilingi ngapi?
shilingi milioni 5. Kiwanja kilikuwa cha ukubwa wa 23 kwa 23 kwa hatua za miguu.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya kupeleka ile kesi pale polisi, nikafanya bidii, nilijitahidi kupata watu ambao niliwapata kwa gharama vile vile.
Kwenye huo mkataba walikusainia pia wenye viti au
Alisaini huyo mjumbe wa serikali ya mtaa.
mjumbe?
Mjumbe wa serikali ya mtaa ambaye yeye asingeweza kusaini bila idhini ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Je, kama nitapeli?
Tulifuatilia kujua kama ni kweli wa ile ofisi pale, na mwenyekiti alikiri kwamba anamfahamu na ni mjumbe wa serikali ya mtaa pale. Na mwenyekiti mwenyewe na ndiye aliyegonga muhuri.
Kwa ndio. Na ndio aliyegonga muhuri. Kwa wajumbe nao wanagongaga mihuri bila mwenyekiti.
Yaani alikuja na karatasi imeshagongwa muhuri tayari. Kwa hiyo nilidhani huenda mwenyekiti tayari ndiye alikuwa ameshagongea muhuri, kwa sababu muhuri ni uliogongwa hapa ni wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo katika kufuatilia tulifanikiwa tukamkamata mtuhumiwa, tukampeleka kituoni, lakini tulimkamata tarehe 25, lakini mpaka tarehe 29 kwa sababu ya zile vurugu zilizokuwepo aliachiliwa kwa dhamana ya barua kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na alivyo baada ya muda aliachiliwa, na baada ya yeye kuachiliwa tukafuatilia kwa mpelelezi, mpelelezi akawa anasema huyu mtu anatakiwa apelekwe mahakamani, kwa hiyo anatakiwa akamatwe. Kwa hiyo toka kipindi hicho
Kwani ngoja kwanza, ni mtaa gani huo?
ni Mji Mpya. Mwenyekiti ni huyu huyu Msukuma.
Mwenyekiti wake yuko wapi?
Huyu mama ni kweli alifika ofisini kwangu akiwa na malalamiko hayo kwamba kuna mjumbe wangu wa serikali ya mtaa ameenda kusaini mkataba wa manunuzi ya kiwanja. Nikamwambia sisi kama ofisi ya serikali ya mtaa tunafanya kazi kama taasisi. Maana yake mwenyekiti akiwa ameitwa wilayani, akiwa ameitwa wapi, wajumbe wake wanabaki. Hiki kilichofanyika ngoja nikifuatilie. Tukamkamata mtuhumiwa wake. Baada ya kumkamata mtuhumiwa wake akafikishwa kituo cha polisi.
Ulimkamata lini?
Nafikiri wakati tunaelekea kwenye uchaguzi.
Hebu mpe maiki dada. Dada, mtuhumiwa alikamatwa?
Mtuhumiwa alikamatwa tarehe 25 mwezi wa 10, ambapo nilimkamata mimi mwenyewe bila yeye, yani yeye hakuwepo kabisa.
Yeye hakuwepo kabisa.
Hakuwepo kabisa, na hata mpaka hiyo dhamana imekuja kutoka ni baada ya mimi kumpigia simu nikamwambia nilikuwa na kesi fulani hivi na hivi na hivi, mtu tumeshamkamata, na yeye mwenyewe akaja akaandika barua ya dhamana. Nadhani kisheria inaruhusiwa, dhamana ni haki ya mtu, hiyo inatambulika. Lakini sasa yeye imekuwa ni ngumu kunipa mimi msaada kwa sababu siwezi kumkamata tena mimi mwenyewe kwa watu wale wale ambao nilikuwa nimewatumia.
Lakini dhamana alitoa nani?